La ndizi, kwa maana ndizi hii, ndizi ina nini na nini, faida zake ni zipi katika afya na maisha ya binadamu, kama ponyo au kama matibabu au kama dawa kwake. Mwanadamu inatakiwa atafiti chakula anachokula, mwanadamu inatakiwa ajue chakula anachokula kina manufaa kiasi gani ili afate manufaa hayo, na kina hasara kiasi gani ili achane na hasara hizo. Ndizi ina utajiri wa vitamins mbalimbali wal anasiri alasasia, na maadini muhimu kabisa. Kwanza, ndizi inatengeneza msisimko wa hali ya juu wal hayawia wasiha, na kumfanya mwanadamu kuwa na nguvu. Ndizi inayo nafasi nzuri ya kumnusuru mwanadamu na kumwepushia kisha kumwondoshea athari ya vidonda vya tumbo huyu mwanadamu. Kadhalika vile vile hii ndizi ina faida kubwa mno, hasa kwa mtu mwenye tatizo la kuharisha sana, bisababi wujudi alkarbohaidarat, kwa sababu ndani ya ndizi Allah tabaraka wa taala ameijalia ndizi ina kitu kinachoitwa karbohaidara. Minal aghniyati daruriya, minal aghdhiyati daruriya, ni katika vyakula muhimu mno lilmar'ati alhamili, kwa mwanamama mjamzito. Ina nafasi kubwa ndizi ya kumnusuru mwanadamu. Mwili wake umetengeneza sumu kutokana na uvutaji wa sigara. Ina uwezo wa kupangilia mapigo ya moyo, lakini kadhalika kuruhusu kiwango cha hewa safi ya oksijeni kupelekwa vema katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Tusisahau ya kwamba tunda hili la ndizi mudadatu lilhumuda, lina uwezo mzuri kabisa wa kupunguza kiwango cha asidi katika mwili wa mwanadamu. Vile vile ndizi inasaidia vizuri mno katika kupangilia mfumo mzima wa mapigo ya moyo, nadhara lighanahu bil ansari potassium, kwa sababu ndani ya ndizi pamebainika kwamba ndizi hii ina madini ya potassium. Ndizi ni chakula bora, ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa atazame chakula anachotumia kina manfaa kiasi gani, kina hasara kiasi gani, ili penye manfaa akimbilie mwanadamu na penye hasara ajinusuru na aepukane napo. Hivyo ndipo mwanadamu utamuona anakuwa katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Namna gani uitumie ndizi, utaratibu gani uliokuwa bora wa kutumia ndizi ili manufaa uweze kuyapata, ili uone namna ambavyo unavyoweza kujinusuru dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha kupitia tunda hili ambalo wewe unalifahamu, ambayo ndizi hii wewe unaijua siku zote, umekuwa ukiiona na inawezekana umekuwa ukiitumia, lakini katika mazingira ambayo labda ufahamu. Basi biidhnillah katika siku ya leo tuweze kuelekeza ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.